Tumeelewana ndugu zangu wa Iyumbu? Tumeelewana ndugu zangu wa serikalini? Hii ardhi nimeitema, watu wakafanye shughuli zao. Na mkitaka kuwa wajanja, nendeni hata mkawa mnauza vipande vipande, mtengeneze hela. Wapo watu wanaohitaji ardhi. Kata ka kipande kako, mpe mgogo mwenzio, anakupa milioni 5. Tafuta mwingine aliyezubazuba Mzaramu, mkatie. Unatafuta mwingine mgoni kutoka kwa akina Jenista Mhagama, naye mpe. Ila akija Msukuma mpe bure.
Watu wa Lindi na Mtwara, korosho ndo siasa yao, korosho ndo uchumi wao, korosho ndo maendeleo yao. Anapotokea mtu kutaka kuchukua fedha za korosho ambazo ziko kisheria, huyo mtu ni adui namba moja wa Mtwara na Lindi. Na Dr. Mpango, nikuambie tu, hizi fedha tusizozipata usikanyage Mtwara na Lindi kabisa kabisa. Mimi nakuambia kabisa kabisa.
Ndoa nyingi hatufungi kanisani, tunabariki uwizi wa watu. Ndio maana kuta zingine mpaka unafunga, litoto liko tumboni linashiriki ndoa ya wazazi wao, liko tumboni na lenyewe linasema wanameremeta, baba na mama walinipata kichakani kwenye gesti bubu, wanameremeta, liko mule ndani. Hawana hofu. Mtu anakuja kufunga ndoa kanisani, anajijua kabisa ni mpagani, na wameshaanza kucheza mechi za mtani jembe kule. Alafu wanakuja kujisajili TFF kanisani wakati wameshacheza ndondo huko, wamefika mbele ya madhabahu, hawaogopi wala hawana hofu ya Mungu. Na mchungaji anasema ninawaunganisha. Moyoni wanasema ulichelewa, tulishajiunganisha hapa, tumekuja kubariki wizi wetu. Kanisa sio mahali pa kutafuta kiki. Kanisani Mungu yupo, tunafanya kila kitu mbele za Mungu. Sasa usipokuwa na hofu ndani yako, kuna watu wanajitamkia vitu alafu hawafanyi.
Mmeingia mmekuta gunia la mahindi shilingi 100,000. Sasa hivi gunia la mahindi haliwezi kununua hata mfuko mmoja wa mbolea. Ili ununue mfuko mmoja wa mbolea unahitaji kuuza mahindi gunia 5.
Ni sentence gani ukisikia unajua huyu mtu kaibiwa?
Funga mlango, hakuna kutoka mtu. Ha, nilikwambia jaribu kama bado inaita. Alafu ukimwona kwa mara ya kwanza huwezi mzania.
Hivi mtu akiflash simu majina anarudi?
Huyu mtu atoki mbali, lazima humu humu yani.
Na katika mainjinia ambao wamekuwa wakiperform ovyo katika nchi hii ni pamoja na mainjinia wa maji.
Ukiona mwanaume ana mke mmoja ni ametulia naye, ni mambo mawili tu yaliyomfanya tulie. Moja, dini imemuingia sana kiasi kwamba anaogopa kukengeuka. Hiyo sababu ya kwanza. Pili, hana hela. Yaani umeme unamkatikia unawaka, anatengeneza ili apate mume, bado hapati. Wengine wamepaka midomo kama kwale, hawapati. Wengine wamejichubua, karoraiti zimepata soko, wanatafuta ili wapate waume, hawapati. Wewe na cheusi mangara yako umepata mume, halafu bado unamnyanyasa. Bado unamnyanyasa hata kuvaa hujui.
Nije ishu ya wanamuziki, naomba nikupongeze Diamond popote ulipo. Ingekuwa amri yangu tungechonga sanamu la Diamond tukaliweka pale kwenye ule mnara wa askari ule mnara tumeuchoka, tungetoa tungeweka sanamu ya Diamond. Ametufikisha mbali.
Kwa nini unaendesha V8 ya serikali, mafuta ya serikali, una wasaidizi, nyumba nzuri, wote humu bungeni, wote wote nyie. Hampendi uzalendo nyie? Mnataka uzalendo huo kwa watumishi wa umma tu. Serikali inayopigania wanyonge. Wanyonge mnaojiita ni nyie.
Mnaoendesha ma VX, lakini wanyonge wa nchi hii hakuna mnyonge hata mmoja mnayempigania. Na mimi nilitegemea Mpango muingie hapa, msijisifu serikali ya wanyonge. Tuambieni mlikuta wanyonge milioni ngapi, na kwa miaka mitatu mmepunguza wanyonge milioni ngapi? Mnataka kuindoctrinate watu mambo ya ajabu. Mnataka kuaminisha watu eti umaskini ni sifa, wakati nyewe wenyewe mnaogelea kwenye maisha mazuri.
Mimi nimeshasema nikifa mimi nazikwa nyumbani kule alikozikwa baba Chato. Wakati napitishwa sikujua kama nitakuwa rais. Nilikuwa ninasema wale hao marais wakifa tutawazika huko Dodoma. Sasa nimeingia mle nikashangaa, na mimi niende nikazikwe kwa Wagogo. Yaani nije nizikwe hapa kabisa kwa Wagogo halafu waanze kuchezea hapo nafisi zao.
Ni sentence gani ukisikia unajua huyu mtu kaibiwa?
Funga mlango, hakuna kutoka mtu. Ha, nilikwambia jaribu kama bado inaita. Alafu ukimwona kwa mara ya kwanza huwezi mzania.
Hivi mtu akiflash simu majina anarudi?
Huyu mtu atoki mbali, lazima humu humu yani.
Eneo lingine ni ATC. Shirika la ndege lipo, wafanyakazi wapo zaidi ya 200 na wanalipwa mishahara, ila ndege ni moja tu wanayohangaika nayo.
Mwaka huu mmetenga trilioni 12, mkatoa ile ile trilioni 6, asilimia 57. Sasa mimi najiuliza, hizo pesa Mpango mnazotuambia mmekusanya kuliko wote, mnalalia au ziko wapi? Kwa sababu kwa wananchi hazipo, kwenye ajira hamna, kwenye barabara hatuoni.